Nchi wanachama wa mkataba wa Roma ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya uhalifu dhidi ya binadamu ICC umemchagua mwanasheria kutoka Uingereza Karim Khan kuwa mwendesha mashtaka mpya wa mahakama hiyo. Khan anachukua nafasi ya Fatou Bensouda anayetarajiwa kumaliza muhula wake wa utumishi wa miaka 9 katika mahakama hiyo tarehe 15 Juni 2021. Bensouda, raia wa Gambia, ameiongoza mahakama ya The Hague kwa mafanikio makubwa na kuweka rekodi ya kuendesha uchaguzi kuanzia mzozo wa mwaka 2014 kati ya Israel na Palestina katika ukingo wa Gaza hadi Afghanistan. Anaondoka madarakani akiwa amevuna heshima kubwa ulimwenguni. Miongoni mwa mafanikio yake ni pamoja na kuibadilisha ICC kutoka kushughulikia migogoro ya Afrika hadi ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa na Marekani mwaka uliopita. Bensouda aliwekewa vikwazo na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kutokana na hatua yake ya kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa nchini Afghanistan ukiwahusisha pia wanajeshi wa Marekani. Bensouda amekuwa akichunguza madai ya uhalifu wa kivita kwenye mgogoro wa Afghanistan kuanzia Novemba mwaka 2017, ikiwemo uwezekano wa jukumu la watumishi wa Marekani kuhusiana na kufungwa kwa washukiwa. Katika uchaguzi huo wagombea wanne ni Khan kutokea Uingereza, Carlos Castresana kutokea Uhispania, Fergal Gaynor kutokea Ireland na Francesco Lovio kutokea Italia, waliojitosa kumrithi mwanamama huyo shupavu ulimwenguni. Khan, ambaye amejikita katika sheria ya kitaifa na sheria ya kimataifa ya haki za binadamu, aliibuka mshindi katika duru ya pili ya uchaguzi huo wa siri na kuhitimisha mchakato huo mgumu wa kutafuta mrithi wa Bensouda. Makamu wa Rais wa Baraza la Mataifa la Wanachama Micha Miyanar alipomtangaza Khan kuwa mshindi, makofi kidogo yalisikika katika ukumbi ambako wanadiplomasia walikuwa wamevaa barakoa, walipiga kura mmoja baada ya mwingine, huku wakitumbukiza kura zao kwenye maboksi yaliyowekwa sehemu mbalimbali kutokana na tishio la maambukizi ya virusi vya korona. Khan alifanikiwa kupata kura 72, nyingi kabisa kuliko zilizokuwa zikihitajika, huku mshindi wake wa karibu raia wa Ireland Fergal Gaynor akishika nafasi ya pili kwa kuambulia kura 42. Naye Mhispania Carlos Castresana Fernandez alipata kura 5 na hivyo kushika nafasi ya tatu, huku Muitaliano Francesco Lovio akishika mkia kwa kupata kura 3. Mwanachama mmoja hakupigiwa kura. Kwa sasa Khan anaongoza timu ya Umoja wa Mataifa iliyoundwa kuchunguza madai ya mauaji ya kimbali, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita unaodaiwa kutekelezwa na kundi linalojiita Dola ya Kiislamu nchini Iraq. Mbali na jukumu hilo, Khan anashikilia cheo cha katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa UN. Amefanya kazi kama mwendesha mashtaka wa mahakama inayoshughulikia uhalifu wa kivita katika Yugoslavia ya zamani na uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya kimbali nchini Rwanda. Ndani ya ICC sio mgeni. Aliwahi kuwa wakili wa utetezi wa naibu wa rais wa Kenya William Ruto, kwa upande mwingine wakili wa aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura, na aliweza kushawishi majaji wa mahakama hiyo kutupilia mbali kesi hiyo dhidi ya Ruto na wenzake. Katika kesi hiyo, Khan aliweza kuwashawishi majaji wa ICC kutupilia mbali kesi dhidi ya Ruto na wenzake, hoja ambazo zilimsukuma mwendesha mashtaka kuomba kuliondoa shauri hadi utakapopatikana ushahidi mpya. Khan amewahi pia kuhudumu kama mwanasheria wa Saif al-Islam Gaddafi, mtoto wa kiume wa aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, ambaye mpaka leo bado anatafutwa na ICC kwa makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu. Mkataba wa Roma ambao ndio umeanzisha mahakama ya ICC ulisainiwa tarehe 17 Julai mwaka 1998 na mahakama hiyo ilianza shughuli zake tarehe 1 Julai mwaka 2002 ikiwa na mamlaka ya kuendesha kesi za uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na mauaji ya kimbari.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.